Sifa za Mungu. 11. Msamaha. Mungu anatupenda kila mmoja wetu, na yeye ameumba moyo wa mwanadamu kumjua yeye na kumpenda yeye. Mioyo yetu inapokuwa safi, tunaweza kuona dalili za Mungu zikiakisika katika muumbo wake. Tunauona ukarimu wake, wema wake, huruma yake. Katika upendo wetu kwa Mungu, tunataka kuleta shangwe na furaha kwa wote wanaotuzunguka, wazazi wetu, kaka na dada zetu, marafiki zetu na majirani. Upendo wetu ni mkubwa sana kiasi kwamba kinachotufurahisha zaidi ni kuwaletea furaha watu wengine na kuweka starehe zao kabla ya zetu. Kwa hiyo tunawafikiria binadamu wenzetu kabla ya kujifikiria. Hebu tukariri teuzi lifuatalo ya Baha'u'llah. Acha pambo lako liwe msamaha na rehema na kile kinachofurahisha mioyo ya wapendwa wa Mungu. Baha'u'llah. Katika siku ambapo Bwana aliishi katika mji wa Ak, alikuwepo gavana ambaye mara kwa mara alijaribu kuwaumiza Wabaa. Safari moja alipanga njama ya kuharibu njia zao za kupata riziki. Aliwaamuru maaskari wake wafunge maduka ya Wabaa na kumpelekea funguo. Lakini Abdul-Baha alipata fununu ya mpango wa gavana na aliwashauri marafiki wasifungue maduka yao siku inayofuata. Yeye aliwaambia wasubiri na kuona kile ambacho Mungu angeamuru. Fikiria mshangao wa gavana pale aliposikia kutoka kwa maaskari wake kuwa wasingeweza kumletea funguo kwa sababu maduka hayakuwa wazi. Lakini kabla yeye hajafikiria la kufanya, kitu kisichotarajiwa kilitokea. Ilifika simu kutoka wakubwa wake ikimtaarifu kuwa alikuwa amefukwa kazini kutoka nafasi yake ya ugavana wa mji. Na hivyo maduka ya Wabaa yaliokolewa. Gavana aliyefukuzwa alipewa amri ya kuondoka mara moja kutoka Ak na kwenda kwenye mji mwingine unaoitwa Damascus. Hakujua la kufanya. Yeye aliambiwa kuondoka upesi na peke yake. Familia yake ingefanyaje? Nani angemsaidia mtu aliyepoteza upendeleo wa serikali? Bwana alisikia habari hizi na alikwenda kumuona. Yeye alimiminia huyo mtu asiye na furaha wema mwingi, kana kwamba alikuwa hajawahi kuwa adui wa imani. Hata mara moja hakutaja makosa yake yaliyopita. Badala yake, yeye alijitolea kumsaidia kwa njia yoyote iliyowezekana. Gavana aliyefukuzwa alikuwa na wasiwasi wa kumwacha nyuma mke wake na watoto. Abdul-Baha alimwahakikishia kuwa yeye angeshughulikia kila kitu. Baadaye yeye alifanya mipango ya safari yenye starehe. Alimtafuta mtu wa kuwasindikiza mke na watoto na kulipia gharama zote na aliipeleka familia kuelekea Damascus. Gavana aliyefukuzwa alipounganishwa pamoja na familia yake, alishangilia. Kwa moyo uliojaa shukrani, yeye alimgeukia mtu aliyekuwa amesafiri pamoja na familia yake kuhusu gharama za safari. Yule mtu alimweleza kuwa kila kitu kilikuwa kimeshalipwa na Abdul-Baha. Halafu gavana aliyefukuzwa alimpa zawadi kwa ajili ya wema wake na bidii wakati wa safari. Lakini yeye alikataa kuipokea. Yeye alisema kuwa alikuwa anamtii Abdul-Baha na hakutaka kupokea chochote kwa ajili ya huduma alizotoa.
Gavana aliyefukuzwa halafu alimwambia yule mtu awe mgeni wake kwa usiku huo. Hata hivyo, alikuwa mwenye shauku ya kuondoka na kufuata maagizo ya Bwana ambaye alimwambia arudi mara moja bila kuchelewa. Gavana aliyefukuzwa alimuomba mtu yule asubiri kidogo angalau amwandikie barua Abdu'l-Baha. Hili alikubali kufanya na aliporudi aliwasilisha barua kwa Bwana. Barua ilisema hivi: Ewe Abdu'l-Baha, ninakuomba unisamehe, mimi sikuelewa. Nilikuwa sijui nimekufanyia uovu mkubwa. Wewe umenizawadia wema mkubwa. Acha pambo lako liwe msamaha na rehema na kile kinachofurahisha mioyo ya wapendwa wa Mungu. Baha'u'llah.